Na mpendwa mtazamaji wa HMG Book, karibu ndani ya HMG Book. Leo tuangazie Injili ya Thomas. Injili ya Thomas pia inajulikana kama Injili ya Katoliki ya Thomas. Injili ya Thomas ni habari zisizo za kanoni, iligunduliwa karibu na Nag Hammadi huko nchini Misri mnamo Disemba 1945 kati ya kundi la vitabu vinavyojulikana kama Maktaba ya Nag Hammadi. Wataalamu wanasema kwamba kazi hizo zilizikwa kwa kukubaliana na barua kutoka kwa Askofu Athanasius akitangaza kanisa kali ya maandiko ya Kikristo. Nakala ya lugha Kopti ya pili ya saba ambayo yaliyomo katika wasomi wa kisasa ambao wamechaguliwa kuwa Codex wa pili inajumuisha maneno 114 yaliyotokana na Yesu. Karibu nusu ya maneno haya yanafanana na yale yaliyopatikana katika Injili za kanisa, wakati inavyoonekana kwamba maneno mengine yaliongezwa kutoka kwa jadi za Gnostiki. Mahali yake ya asili inaweza kuwa Siria, ambapo mila Tomasini ilikuwa imara. Utangulizi unasema, haya ndiyo maneno yaliyofichwa ambayo Yesu aliye hai alizungumza na Didymos Judas Thomas aliwaandikia chini. Didymos Kigiriki na Thomas Aramaiki wote wanamaanisha twin. Wataalamu wengi muhimu wanasema kuwa kumbukumbu hii kwa Mtume Thomas ni ya uongo, na hivyo mwandishi wa kweli hajulikani. Inawezekana kwamba hati hiyo ilianza ndani ya shule ya Wakristo wa mapema, labda Proto-Gnostiki. Aya nyingine ni sawa na mistari katika Qurani. Alipoulizwa utambulisho wake katika Injili ya Thomas, mara nyingine Yesu hakuwafunza wanafunzi wake bila shaka kwa nini hawaoni yaliyo sawa mbele yao. Sawa sawa na vifungu vingine vya Injili ya kanisa kama Yohana mstari wa 12 mpaka 16 na Luka 18 mpaka 34. Injili ya Thomas ni tofauti sana na sauti na muundo kutoka kwa Apokrifa nyingine za Agano Jipya na Injili nne za canonical. Tofauti na Injili za kisheria ni sauti ya hadithi ya maisha ya Yesu, badala yake inajumuisha logia, maneno yaliyotokana na Yesu. Wakati mwingine kusimama peke yake, wakati mwingine huingizwa katika majadiliano mafupi au mifano. Nakala inaelezea iwezekanavyo kwa kifo cha Yesu katika logia 65 sura ya wapangaji wenye uovu. Sawa na Injili za Sinoptiki, lakini haimtaji kusulubiwa kwake, ufufuo wake au hukumu ya mwisho, wala haina kutaja uelewa wa Kiislamu kuhusu Yesu. Tangu ugunduzi wake, wasomi wengi wameona kama ushahidi wa kuunga mkono kuwepo kwa kinachoitwa Q, ambayo inaweza kuwa sawa sana katika fomu yake kama ukusanyaji wa maneno ya Yesu bila akaunti yoyote ya matendo yake au maisha yake na kifo chake, kinachojulikana kama maneno ya Injili. Askofu Eusebius alijumuisha kati ya kundi la vitabu ambavyo aliamini kuwa sio hati tu bali fiction ya wasioamini. Hata hivyo, haijulikani kama alikuwa akimaanisha Injili hii ya Thomas au maneno ya maandiko mengine aliyotokana na Thomas. Hii ni historia fupi ya kitabu ama Injili ya Thomas. Hii ni HMG, kipengele ni HMG Book.